Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Chibu D, Chibu D Simba kutoka Mbuga Tandale pamoja na Juma Lokole.
Simba. Yep.
E bwana, Juma Lokole ameamua hapa kwenda kwenye YouTube ya Diamond Platnumz na kuja na habari nzito ambayo tumeona tukusogezee bwana mwanafamilia 2gether. Na Juma Lokole kitu ambacho anakifanya ni kwamba ni kama vile anawajibu wale wote ambao wanataka kujilinganisha na Diamond wakati uwezo wao bado upo chini.
Bado mdogo. Unataka kushindana na Simba?
Anamlenga nani hapa Juma Lokole?
Na hapo ambao wale wanaomsema Diamond vibaya, wanaomuongea si ni nini, Diamond level yake ni ndogo.
Harmonize.
Lakini Diamond waga anasema kwamba yani mtu anapokuja kubishana na mimi, alafu ukiangalia namba zangu, yani anakuambia namba zangu, ukiingia YouTube namba zangu, ukiingia Instagram namba yangu, kwa maana yake ni wale alionao wafuasi. Ukiingia Instagram followers milioni 11 Tanzania, wafuasi wake.
Maana anakuwa anaongelea wafuasi. Kwa msanii ni wafuasi.
Wafuasi, yani kwamba mtu anakuja kusema Diamond bado sana, yani Diamond anaweza kumfikia Harmonize. Sasa anaweza kumfikia, anasema katika engo ipi? Ukiingia watu wasema akiingia Instagram kiangalia milioni 11 kwa milioni 7. Akiingia YouTube subscribers milioni 4 kwa milioni 2. Sasa wapi na wapi? Yani mbona mimi kila kitu na nipo juu.
Eti Baba anasema kwamba Tanzania hii msanii mkubwa namba moja Harmonize, wa pili H Baba,
Wapi? H baba, H baba baba. Ah, jamani.
watatu anapatia sasa wakina Alikiba, wakina
Wakina Ibra kweli watawavuka kina Ibra.
eh?
Wakina Ibra atawacha. Yaani lazima Ibra, Country Boy, afu tano Country Boy na nili yule Angela, afu wale wengine bado ambao hajatoa, wakisema na hao wakitoa hawa lazima 6 na 7 watakuwa ni wao.
Kwa namba tatu ni Ibra, namba 4 Angela, Sidi na Akili, alafu namba 8 sasa Diamond.
Kwa kuanza kufuata kina Diamond. Diamond anaweza si baba akipewa list apange. Diamond hata yupo kwenye top 10. Hayupo kabisa. Sure. Hayupo kabisa. Au Mwijaku apewe top 10 ya wasanii Tanzania nipangie hapo. Kina Diamond hawapo kabisa hata kwenye top 20, yani hakuna. Wataweka wengine kule, yani bwana ataingia hata mtu ambaye hata wa zamani kabisa, hata yani wale wa zamani wasema weka huyu, huyu ni hatari sana huyu. Kina Diamond hawakubali kabisa. Lakini ndio hivyo.
Watu top 20 kwenye listi ya kina Nalio, kina H Baba na Mwijaku.
Yani Baba na Mwijaku, kama Mwijaku tupangie wasanii 20 bora wa Tanzania. Kuanzia wa kwanza mpaka wa 20. Yani kuanzia namba ya juu mpaka ya chini ile, yani unasema huyu hapo ndo namba 20. Mondi anusi kabisa.
Hayupo.
Alafu tena daftari wamepewa H Baba na nili na Mwijaku, hayupo. Rayvanny yani ndo yani kina Zuchu labda tunapata kwenye 50 hivi. Sure mimi nakwambia hawa watu bwana ni hatari sana.
Bwana Juma Lokole kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameenda kwenye YouTube ya Diamond aka screenshot nyimbo ambazo zimeangaliwa sana.
Nimeona pia Diamond alipost Insta story.
Hii kitu nyimbo ambazo zimeangaliwa, nyimbo ambazo zimeangaliwa sana.
Sana.
Ya kwanza kabisa ni ya Diamond pamoja na Innoss'B. Ina mwaka mmoja milioni 143 M.
Okay. Watazamaji 140 M ndani ya mwaka mmoja.
Milioni 3 ndani ya mwaka mmoja tu.
Okay.
Namba 2 ni milioni 85. Hii ni Diamond pamoja na Fally Ipupa, ngoma ambayo inaitwa Inama.
Inama. Okay.
Kwa hiyo ya kwanza ni Ope Remix ambayo ina milioni moja na 43. Ya pili ni Inama ambayo amefanya na Fally Ipupa ambayo ina milioni 85. Ya tatu ni ya kwake pamoja na Mr Flavour, ngoma ambayo inaitwa Nana, milioni 71 ndani ya miaka 5.
71. Okay.
Na Diamond featuring Omarion yenyewe na African Beauty hiyo ina milioni 58 ndani ya miaka miwili.
Okay.
Lakini kuna Diamond featuring Koffi Olomide wa ngoma ambayo ina miezi 3 tu, lakini imeingia kwenye listi ambapo ni 5 bora kati ya nyimbo zote ambazo zina views wengi wa Diamond Platnumz.
Zina views wengi wa Diamond.
Milioni 50 ndani ya miezi 3.
Hiyo ndio itavunja rekodi. Hiyo naiona mbali.
Milioni 50.
Ndani ya miezi mitatu.
Yope Remix 1 mwaka mmoja milioni 143.
43. Kwa maana yake hapo tunapiga hesabu itafikisha miezi 8, itakuwa kama itaenda na speed hiyo ambayo ilionao mpaka sasa hivi, basi itakuwa imeshafikisha milioni 100. Hiyo hii nani hii wa. Kama sasa hivi na milioni 50, kwa hiyo miezi mitatu tena miezi mitatu akibahatika akapata milioni 50 tena miezi 6 na 100. Itakuwa imetembea sana hiyo.
Namba 5 ni namba 6 ni Diamond Sikomi. Hii ngoma bwana ilitoka ni kama vile utani utani sana.
Yaani ile ngoma iko sio ya serious kivile, hata promotion haikuwa Sikomi. Ngoma imetembea sana.
Milioni 48.
Kumbe pamoja na ile ngoma angitolea pia video ingekuwa ni kali. Sasa alitoa mbili.
Alitoa mbili ya kama vile
kuna Sikomi pamoja na nini ile? Sijui inaitwaje ile ngoma bwana.
Kinachonisikitisha kujishobodosha kwa hiyo ngoma yenyewe kwa ni hatari sana. Ile kwa naikubali sana ile ngoma ile. Kwa maana yake na angetoa video angeenda sana sana.
ingetembea Alafu ile ndo mimi nilikuwa naona ndo kali kuliko hii.
Hata Sikomi ya sure. Niache.
Niache. Niache. Niache. Ile ngoma ni kali sana.
Usinilete na sila tena ukae mbali.
Wewe unakosea kuimba. Tena kambali. Niache, oh niache.
Hiyo ngoma hiyo of course bonge la ngoma.
Moyo wangu na sira. Tena ukae mbali.
Kwambia kama ningekuwa gari ningekugonga zara. Si ningekuwa na
Kama ningekuwa gari ningekugonga barabarani. Au sijui ni nini. Sijui ni nini.
Kujishobodoa sini. Unajua ule wimbo walitungaga sini wakisema madongo kwa Hamisa vitu kama hivyo yani. Akasema mambo ya Hamisa kila wimbo tu Diamond akituka Hamisa.
Diamond wote wa dongo ni Hamisa.
Hamisa Diamond ana mics wengi. Ana mics wakina Wema.
Kina Ezekieli, wakina Opa.
Wengi yani kuta kuna mtu anamfuatilia. Kuna mtu anakuta anamfuatilia fuatilia kwenye ile mics wake, anabidi aseme huyu amezidi, acha nimpige dongo, anatunga wimbo. Lakini asi kila wimbo unaotungwa jamani, Hamisa wewe umeimbiwa na wimbo, vitu kama hivyo sio poa, ni moto
Hamisa. kweli. Sikomi na milioni 48 ndani ya miaka mitatu, lakini Jeje Je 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 Jeje Jeje, si ndio inaimba hivyo?
Ya Pretty Jeje.
Hiyo ngoma yenyewe na 1 year, mwaka mmoja tu, milioni 45.
Yaani Jeje mpaka imepitwa na kawa. Da, na Sikomi yote zimepitwa.
Kwani Jeje alafu ilikuwa inatembea
Jeje ni bonge la ngoma. bonge la ngoma sana. Ilikuwa ni bonge la ngoma, yani bonge la ngoma. Lakini ikawa kametembea ni hatari.
Juma Lokole akaja akasema kwamba alafu kuna mpumbavu anakuja kumtukana kwa roho mbaya yake tu. Wanatamani wafike hapo alipo, lakini mwisho wao Mwanza Nyegezi.
Hawatatembea.
Kwa wanatokea wapi?
Sijui wanatokea wapi, si Kagera huko, si wanatokea Dodoma.
Kwa sababu mwisho wao Mwanza Nyegezi wanatokea wapi Juma Lokole? Hebu tuambie.
Wanaishia stendi.
Alafu wanaenda wapi?
Wanaishia pale pale. Yaani walikuwa wanaelekea safari hawatafika. Walikuwa na safari, wanasafiri kwenda sehemu lakini hawatafika, wataishia stendi. Kulingana na maelezo ya Juma Lokole Kokoe.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.